Imeelezwa kwamba mwaka 2021 2022 bandari ya Tanga imeweza kuvuka lengo la kuhudumia jumla ya tani 867,000. Haya yakiwa ni matokeo ya awali mara baada ya uwekezaji mkubwa wa uboreshaji wa bandari ya Tanga kuanza kufanyika tangu mwaka 2019. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA iliamua kutenga fedha jumla ya bilioni 429.1 ili kutekeleza mradi mkubwa wa kimkakati katika bandari ya Tanga, ambapo mradi huo wa maboresho ya bandari kwa awamu mbili tofauti. Msemaji wa bandari hiyo amekutana na waandishi wa habari na kuzungumzia kuhusiana na uboreshaji wa bandari hiyo, ambapo amesema kwa sasa umefikia katika hatua za mwisho.
Kwa mwaka wa fedha uliopita 2021 2022 tumeweza kuvuka lengo kwa kuhudumia jumla ya tani 867,000. Hata hivyo, haya ni matokeo ya awali kabisa baada ya uwekezaji mkubwa wa uboreshaji wa bandari ya Tanga kuanza kufanyika tokea mwaka 2019. Tangu kujengwa kwake, bandari ya Tanga ilikuwa inahudumia shehena katika kina kirefu cha maji au tunasema stream operation, eneo la umbali wa kilomita 1.7 kutoka bandarini. Kwa maana kwamba meli inasimama katika kina cha maji marefu, alafu matishari yanaenda yanachukua mzigo na kuleta katika bandari au gatini. Sasa ile kwa muda mrefu ilikuwa inasababisha au inapelekea kuwa na gharama kubwa kwa wateja wetu kwa maana ya double handling. Kutokana na changamoto hiyo, serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania iliamua kufanya uwekezaji mkubwa ili kutatua changamoto hiyo kwa lengo la kuhudumia meli nyingi na shehena kubwa zaidi zikiwa gatini. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA iliamua kutenga fedha ya jumla ya shilingi 429.1 bilioni ili kutekeleza mradi mkubwa na wa kimkakati katika bandari ya Tanga. Mradi huo wa maboresho ya bandari unatekelezwa katika vipindi vya awamu mbili. TPA mnamo Agosti 2019 iliingia mkataba wa miezi 12 na kampuni ya China Harbour Engineering Company au CHEC. Na mhandisi mshauri wa mradi huu ni kampuni ya Niras kutoka Denmark ikishirikiana na kampuni ya kizawa ijulikanayo kwa jina la Anova. Awamu ya kwanza ya mradi huu ilihusisha uchimbaji wa kina cha maji kwenye mlango wa kuingilia meli, yani entrance channel, na sehemu ya kugeuzia meli turning basin kutoka mita 3 hadi mita 13, pamoja na ununuzi wa mitambo ya bandari, yani operational equipment, kwa gharama ya shilingi 172.3 bilioni. Kwamba bandari baada ya kukamilika kwa mradi huu itakuwa na uwezo wa kuhudumia tani milioni 3 kwa mwaka kutoka tani 750,000 za sasa. Sasa wakati mwingine unaweza kukuta kuna low season na high season, lakini tunaweka wastani ule wa mwaka mzima. Na wakati mwingine unaweza kukuta siku nyingine unahudumia wateja wengi, siku nyingine wateja kidogo, lakini tunachukua ule wastani wa mwaka mzima. Kwa hiyo kwa jumla ya mwaka mzima projections zetu ni kuhudumia tani milioni 3.
Kutokana na nature ya bandari yetu, wateja wana uwezo wa kutoa mizigo yao ndani ya masaa 24 tu iwapo wamekamilisha nyaraka zote muhimu za utoaji wa mizigo. Kwa maana hiyo, uchelewaji wa kutoa mizigo unaweza ukachangiwa na mteja mwenyewe, lakini si kwa upande wa bandari. Atakapokamilisha nyaraka zake ndani ya masaa 24 ana uwezo wa kutoa mzigo wake kwa wakati. Na vile vile wadau wote ambao wanahusika na zoezi la kutoa mizigo kwa bandari ya Tanga wako katika eneo moja, tunaita one stop center. Kwa maana hiyo, Mzigo utakapofika, mdau ameshakamilisha kutoa, ameshakamilisha documentation, wadau wote wako katika eneo moja ambao tunaita one stop center. Kwa hiyo utoaji na taratibu za kufanya delivery au utoaji wa mzigo huo unafanyika kwa uharaka sana.